Kwanza Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuelekeza jambo hili limalizwe na lipate ufumbuzi. Lakini pamoja na mimi kuunga mkono hoja hii, Mheshimiwa Spika, mimi na sehemu ambayo napata wasiwasi, ambao wasiwasi huu Mheshimiwa Waziri akija katika majumuisho atakuja kuwaeleza Watanzania wakiwemo wa jimbo la Sengerema. Mheshimiwa, hii bima ya afya, wasiwasi wangu mkubwa uko katika eneo ambalo sijaona mpango wa kina mama wajawazito watahudumiwa namna gani katika mpango huu, kwa sababu wajawazito na watoto tumeambiwa wanatibiwa bure, lakini lazima wawekwe kwenye mpango ili waweze kupata huduma iliyo sahihi, kwa sababu wako akina mama ambao wanataka wakajifungulie labda katika hospitali kubwa. Hawa wanatakiwa wawekwe katika eneo gani? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, swala la mpango wa wazee, kwa sababu hakuna yoyote ambaye amekubali yeye kuzeeka, yaani tunajikuta tunaenda kuzeeka. Sasa wazee, sijaona mpango umekaaje katika bima ya afya. Je, wazee watawekwa katika kundi maskini au kundi la watu mafakiri? Ni vizuri Mheshimiwa Waziri akija hapa aje atueleze wazee watawekwa wapi, kwa sababu wamelitumikia taifa hili kwa nguvu kubwa. Hata kama ni mkulima, mfugaji, amefanya kazi katika taifa hili. Mheshimiwa Spika, siku moja mimi nilikuwa hotelini, nilimuona pawa mmoja. Sikutaka kutoa mfano huu, lakini alikuwa ni pawa maarufu katika Afrika Mashariki na Kati. Aliipa heshima sana Tanzania, lakini nikamkuta ni mgonjwa, wali maharage sahani ndogo hawezi kuila akamaliza. Nikamuuliza, vipi kaka? Akaniambia mimi mgonjwa. Sasa hii hali ya namna hii tayari kishazeeka, lakini kama angekuwa na bima ya afya angekuwa yuko vizuri sana katika uzee wake, na sisi tunaelekea huko. Lakini jingine ambalo Mheshimiwa, wasiwasi wangu mimi, kuna lugha imetumika watu maskini. Katika kamusi ya Kiswahili watu maskini wamekaa katika engo nyingine, wako katika sehemu ya ulemavu na watu wenye mahitaji maalum, lakini lugha nilikuwa naona ingetumika watu mafakiri. Sasa tungejua sasa kwamba hawa maskini na mafakiri watakuwa katika eneo lipi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri akija atakuja kutueleza. Lakini jingine, wasiwasi wangu huko katika vyanzo vya pesa. Vyanzo vya pesa hivi vilivyotumika, na imani baadaye tutakuja tupate upinzani mkubwa kwa viongozi wa dini, kwa sababu inaonekana pesa tunazitoa kwenye kamari, pesa tunazitoa kwenye vipodozi. Sasa tunataka hawa wakina mama sasa waongezewe kodi na wenyewe waache kujipodoa, wawe kama wanaume. Haiwezekani, lazima akina mama wajipodoe, tuwapende. Sasa tukienda kuweka makodi hayo itakuwaje? Hili jambo halijakaa vizuri. Kwa hiyo chanzo cha pesa, Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimuelekeze Waziri wa Fedha aangalie vyanzo vingine. Jamani, ni kwamba kwa mfano, natoa mfano tu ambao kidogo unaweza ukawa sio mfano mzuri, lakini ndivyo ilivyo. Tunakwenda kumaliza miradi kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Kule kuna pesa tunatenga sisi zaidi ya shilingi 100 katika mafuta. Kwa nini pesa zile zisichukuliwe baada ya, kwa sababu huu mfuko tunakwenda kuanza mwaka 2026. Kwa hiyo lazima tuandae vyanzo vilivyo sahihi, tusilete ugomvi tena. Tunatoka katika ugomvi tunaleta ugomvi, kwa sababu sisi tunatumia mafuta lita milioni 12 mpaka 13 kwa siku. Kule ikiwekwa shilingi moja tu kwenye lita ya mafuta ni shilingi milioni 12 kwa siku, na kama tunaweka shilingi 5 ni milioni 60 kwa siku. Kwa ule mfuko unaweza ukatengeneza pesa zake kwa mifumo hiyo, na tukaweka ring fence badala ya kwenda kuchukua pesa kwenye kamari, kwa sababu tunachukua pesa kwenye kamari tukamtibu raia. Mcha Mungu kama Tabasamu, nikatibiwe mimi na pesa ya kamari. Sasa hii inakuwa hatari. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Kuna swala jingine dogo sana Mheshimiwa Spika, kuna swala la zahanati. Hivi vipimo vyetu vya afya, vipimo, Mheshimiwa Waziri, kule kwenye zahanati kuna vipimo. Mtu anatumia bima ile katika vipimo katika zahanati, akipewa rufaa kwenda katika hospitali ya kituo cha afya, akifika kituo cha afya tena anapata vipimo tena, akitoka kituo cha afya anakwenda hospitali ya rufaa ya wilaya, kule na kwenyewe tena daktari atakuwa hana imani, lazima ampime tena. Akitoka tena pale anahamishiwa tena hospitali ya mkoa Sekou Toure, tena vipimo tena. Akitolewa tena Sekou Toure anapelekwa Bugando kwa sisi watu wa Mwanza, hospitali ya rufaa, vipimo tena. Daktari ajiridhishe. Akitoka pale tena anahamishiwa hospitali ya taifa Muhimbili, vipimo tena. Sasa hili lazima sheria ije, na mimi namuunga mkono sana Mheshimiwa mbunge wa Manyoni aliyesema kwamba hii lazima iundiwe authority, iwe ni mamlaka sasa zitengenezwe sheria. Lakini bei za matibabu hospitali zetu sisi za taifa, hospitali za serikali, bei zake zinajulikana. Lakini operation hiyo unaweza kufanyiwa ya hernia kwenye hospitali ya wilaya Sengerema kwa shilingi 100,000. Hiyo hiyo operation kama hiyo hiyo ya shilingi 140,000 ukifanyiwa Aga Khan ni shilingi 3,600,000. Haiwezekani, huu mfuko utakufa. Hata kama tutapata pesa kutoka mbinguni, haitawezekana. Kwa hiyo lazima sasa tutengeneze mfuko wa matajiri na mfuko wetu sisi. Watakaoenda kutibiwa katika hospitali za private wawe na mfuko wao, na sisi tunaokuja kutibiwa katika hospitali za serikali tu tuna mfuko wetu. Lakini jingine, wasiwasi wangu Mheshimiwa Waziri, ambao kidogo uje utusaidie, ni magonjwa makubwa. Haya magonjwa makubwa kama magonjwa ya moyo, figo, kansa, haya magonjwa pia yawekwe katika mfuko huu. Mfano kama hawa wanaotibiwa kwa nani, kwa dialysis, sijui dialysis hii. Kila siku dialysis, mtu anakwenda kutibiwa kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu. Sasa kama atakuwa hayuko kwenye mfuko, huyu mtu si anakufa? Jingine Mheshimiwa Spika, ni swala la kulipa bima ya afya. Tunashukuru wameitoa miezi mitatu mpaka mwezi mmoja, lakini umelipia leo bima yako ya afya unakaa shilingi 500,000 au 300,000. Baada ya wiki mbili ukaugua, unasubiriwa, unaambiwa wana bima yako ya afya mpaka kumachua mpaka mwezi. Haili na lenyewe liangaliwe. Jamani, sisi tuna watu maskini, akienda kuitoa hela yake kama ni shilingi 60,000 amemaliza ndani. Sasa hili liangaliwe pia. Lakini juzi Mheshimiwa Spika, nilifiwa na diwani wangu mimi kule Sengerema. Mheshimiwa diwani yule mimi nilikwenda kumchukua Bugando Hospital na alikuwa na bima ya afya kabisa ya halmashauri. Tumefika pale naambiwa kwamba mgonjwa wenu anadaiwa pesa za mochwari. Nikauliza vipi, oh, bima yake imekufa, alivyokufa tu na bima ikafa. Sasa hii inakuwaje sasa hii? Sasa hii Mheshimiwa Waziri, tuletee hili jambo tueleze vizuri. Haiwezekani mimi nimekata bima ya shilingi 500,000 naambiwa kwamba nimeenda hospitali leo nikafa, alafu na bima yangu ife, nilipiwe tena, ndugu aanze kuchanga pesa. Badala ya kuchanga pesa ya sanduku wanachanga pesa kunitoa mimi tena mochwari wakati nina bima. Haiwezekani. Tukubaliane kwamba mpaka nitakapozikwa ndio bima yangu ife. Hii tunaomba utusaidie sana Mheshimiwa. La mwisho Mheshimiwa Spika, ni hivi vitita hivi. Hivi vitita Mheshimiwa Spika, viwepo na vitita vya kutibiwa nje ya nchi, kwa sababu kuna wagonjwa wanaopelekwa na serikali nje ya nchi. Serikali inabeba mzigo mzito sana kutibu watu nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri wa Afya anajua leo kuna vibali pale viko vingi na pesa nyingi zinatumika kwa ajili ya kutibu nje watu. Sasa raia awe ana haki, kama kutoka kuna kitita cha shilingi milioni 5 ili akiugua apate nchi mbili duniani, nchi moja labda Asia, nchi nyingine Afrika na nchi nyingine Ulaya, kiwepo na kitita cha namna hiyo. Naomba kuwasilisha. Asante sana, naunga mkono hoja.